Mstari wa 3 na 4 nitasoma. Anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Umeona? Mstari wa 4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Sasa nisikilize. Do you know that fikra yako ina macho? Fikra ina macho ambayo Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, anawafanya wasione katika fikra zao. Fikra ina macho. Ndio maana wengi hamjui kwa nini Yesu alisema atakayemtazama mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye ndani ya nini? Ya moyo. Kwa sababu ukimtazama unaanza kumfikiria. Ukianza kumfikiria unamuona. Maana fikra ina macho, inatazama. Ukimtazama mtu ukaanza kumfikiri, fikra yako inamuona. Ikimuona maana yake nini? Inaona mpaka kitanda, inaona mpaka maumbo. Kwa hiyo sasa huhitaji tena kwenda kulala katika mwili, kwa sababu tayari katika fikra umemaliza kuzini. Kwa hiyo fikra ina macho, inaona. Anasema ambayo Mungu wa dunia hii amepofusha fikra. Kupofusha maana yake nini? Kufanya isione. Maana yake ina macho. Biblia inasemaje? Wana macho lakini hawaoni. Maana yake nini? Wamepofushwa wasione. So waliookoka, watoto wa Mungu, wanapaswa fikra zao zione. Paulo anasema na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua mapenzi ya Mungu. So kuna jicho tofauti na jicho ambalo uko nalo. Tunaita third eye, jicho la tatu. Kuna macho mawili ambayo Mungu ametupatia, lakini kuna jicho la tatu, jicho la fikra linakuwa ndani ya mtu, tunaita jicho la kiroho. Wengine wanaita the eyes of understanding. Sio, unaelewa? Jicho la fikra. Shetani akitaka usione rohoni, anatoboa mboni ya jicho la fikra yako. Ndio maana kuna